Hey, good morning my people. Hili ni ghetto, ghetto langu tu. Lakini leo lina story gani? Katika story za Nyau leo bwana, tuna vitu ambavyo vipo ambavyo viko hot sana, vinaendelea kutrend katika mitandao mbalimbali, na hapa tunamzungumzia moja kwa moja bila kupepesa macho. Tuliona kuna bwana Harmonize kutokea hiyo juzi, karibia kama siku tatu hivi, siku nne fulani hivi ambazo zimepita, ambapo pia jana ama juzi kuna matukio pia yametokea ndani yake yameingiliana. Mnyamwezi fulani hivi ambaye anaenda kwa jina la Vanny Boy ameona isiwe tabu, Harmonize utrend wewe tu, hapana, na mimi nataka niwe kwenye chatting fulani hivi za watu kuongelea na nini na vitu kama hivyo. Ameamua kutoa kioja chake pia katika kujishuti video na mtoto wake Kajala, ambaye kwa mwanzo alikuwa akisadikika kwamba ni bado mdogo, na tulivyosikia kwamba design kama shule pia alikuwa na matatizo matatizo hivi, lakini ndio hivyo kamaliza form 4, sasa hivi yupo huru anafanya anavyotaka. Ametrend katika video yake ambayo yuko na Vanny Boy, ambapo akiendelea kuhabatika design kama ndo ma Valentine na nini, basi na wenyewe ameamua kujishow up. Ameona bi mkubwa anafanya hivi, basi ngoja na mimi nifanye hiki. Design kama vile amepotea Paula. Wanasema asiyesikia la mkuu vunjika guu. Tunakumbuka P-Funk Majani alishaliongelea hili na alimcomplain sana, ni alimlaumu sana bi mkubwa au tuseme mke wake ambaye aliachana naye Kajala, kwamba unampoteza mtoto kwenye mitandao ya kijamii mnavyocheza na nini na vitu kama hivyo, unavyomposti akiwa na nguo ambazo ni za utupu. Lakini mwisho wa siku bro, au unaweza kusema P-Funk Majani alishasema kwamba mimi wa mtoto bas. Eh bwana, kupitia hizi stories za Nyau ndani ya mjengo aka Getoni, mimi naweza nikakuuliza wewe, je, Paula kazingua au kapatia? Tupia komenti yako hapo chini uniambie kama kazingua au kapatia. Alafu tunaruka nazo kupitia Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, NYAUCLASSIC TV. Imeisha hiyo.
Sikiliza stori za Nyau.